Bila shaka umewadia wakati wa himizo letu asubuhi ya leo. Karibu tena zaidi. Huyu hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Karibu tupate kuenenda kwa pamoja asubuhi hii, na wingi wa matumaini kwamba kuna jambo ambalo Mungu anataka tujifunze, anataka kutufunza leo. Kwa hiyo basi tegea pale kwa makini. Kwa kifupi tu, fungua nami katika kitabu cha Yoeli. Wengi walikuwa wanasema pale kwa wale minor prophets, Joel chapter 2 verse 25 and 26. Kwa hivyo Yoeli sura ya pili mstari wa 25 na mstari wa 26. Na napozidi pale tukienda kusoma pale, nahisi kwamba kuna mtu ambaye sijui kama ushaifika mahala ambapo kuna kitu ambacho labda ulitaka kukifanya na baada ya kutaka kukifanya chance yake ikapotea hivyo. Kuna wakati ambapo ulikuwa, kwa mfano, wewe ni dada ambaye ulifika mahali ukajua kwamba wakati prime, your prime age, ukafika mahali ndugu suitors ukakuja kadhaa wakwambia hey, hivi na hivi, lakini I don't know uliconsider nini. Semi kwamba yafaa kubali kila mtu, lakini ukakataa, ukawakataa, ukawakataa na sababu zako tu. Na ulipokataa wengi, hiyo season ikapita, ikafika wakati ambapo hakuna hata mmoja anakujia. Miaka imesonga, lakini hakuna hata mmoja anakujia. You feel like I've lost my chance, I've lost my opportunity. Naongea asubuhi ya leo, nahisi kuzungumza na mtu wa aina hiyo. Yaani kuna opportunity fulani ilikuja, ikawa wakati huo ndio ilikuwa faa ufungue biashara, ilikuwa faa ufanye, lakini kwa kuanza kuuliza uliza watu wakakumislead, wakakumisadvise, then you lost that opportunity. Watu ambao mlikuwa pamoja nao wenye waliseize hiyo opportunity, ukiangalia maisha yao is totally different. Jana ilikuwa ni TBT, tukawa naongea kuhusiana na vile zile mistakes ambazo tulifanya katika kufanya maamuzi hapo mbeleni ambazo tuna regret. Kuna ndugu mmoja alitueleza kuhusiana na pahala ambapo ilikuwa anunue shamba 70,000 na akakatazwa, hapana usinunue. Akauliza advice na mtu akamwambia, hapo hapana, hii 70 nitakutafutia mzuri, na finally hakuwahi nunua. Na wale ambao walinunua hiyo shamba sasa, alikasema wakati fulani alipotoka kule, shamba lenyewe la 70,000 lilikuwa limepanda bei, limefika 600,000, na anasema saa hii ni zaidi ya milioni. Hasa imagine, na angenunua na 70,000 wakati ule. Kwa hiyo basi akawa amepoteza opportunity. At times we feel so bad when there's an opportunity that naangalia naona ningetumia hiyo opportunity vizuri, I would have been different by now, lakini I lost that opportunity. Naam, kwa hivyo unaposoma katika kitabu cha Yoeli, lakini kabla tufike pale, napoangalia kwenye Biblia pia, labda tu ni paraphrase nikujuze, ukisoma katika kitabu cha Mwanzo, that is Genesis chapter 28, utamwona pale Jacob ambaye basi kuna opportunity alipoteza, akauza haki yake, akauza kitu ambacho alideserve. Na alipopoteza opportunity, ukivuka mpaka Genesis chapter 32, utapata pale Biblia inaongea kuhusiana na Yakobo ambapo alipompata yule mtu ambaye semekana kwamba ni malaika, alimshika akasema hapana. Akakumbuka kwamba yani nilipoteza opportunity na nimetafuta hiyo opportunity for the last 20 years, haijaipatikana tena. Ukipoteza opportunity unaweza ishi miaka yako ukitafuta hiyo opportunity na haipo tena. Nakumbuka kuna dada mmoja ambaye namjua, ndugu fulani akamapproach ndugu ambaye namjua, na dada akamwambia, hapana, wewe mimi na wewe tunapelekana wapi? Amuuliza, hapana. Hivi na kweli huyo ndugu alikuwa kidogo anakaa kama prayer requests, anakaa ni kama yuko sawa sana, lakini imani anayo kubwa. Dada akamwambia, hapana, wewe tutapelekana wapi? Wewe mwenyewe hata kujilisha ni vigumu. Hasa mimi angalia, hapana. Si, akamkataa kimadharau madharau. Ndugu akabaki. La ajabu ni kwamba huyu ndugu Mungu alimsaidia, akapata, akaendea mwingine akamkubali vile alivyokuwa, wakaoana, maisha ikaendelea vizuri, wakaanza kudrive, wakapata watoto, na yule dada aliyemkataa bado yupo hajaolewa. Na nafikiri hadi wa leo sijaisikia harusi yake. Hadi wa leo. Yule ndugu yeye ana watoto kadhaa, familia yake imeendelea, maisha yarudi akawa sawa, hakuendelea kuwa maskini, Mungu alimsaidia. Lakini yule dada bado anakaa pale. Na nafikiria kuna wakati huyo ndugu aliniambia kwamba yule dada alimwambia, si ukuje nikubuyie lunch. Akajua hapa huu ni mtego, na akaponyoka hakwenda. Utaitaje lunch na mtu ambaye alisema wewe you can't amount to anything? So akaona huu ni mtego. Na anyway, wacha nisiende kule sana. Ila tu kile ambacho nataka kujuza ni kwamba alipoangalia, nafikiria ni opportunity alipoteza. Jacob alipoteza opportunity yake.
Na aliishi kuitafuta for 20 good years, ndiye akapata ka chance karibia na ile. Na nakwambia alipopata aligrab na mikono yote. Anyway, wacha tusiende kule kwa ajili ya muda. Lakini basi naposemezana nawe hivyo, ukisoma katika kitabu cha Yoeli sura yake ni ya pili mstari wake wa 25 na 26, na sana sana tilia mkazo mstari wa 25. Biblia inasema hivi kwamba nami nitawarudishia hiyo miaka iliyoliwa na nzige na parare na madubadu na tunutu, jeshi langu kubwa nililotuma kati yenu. I will restore. The Bible says in English that, and I will restore to you the years that the locust has eaten, and the cankerworms, and the caterpillar, and the palmworm, my great army which I send among you. Kwa hiyo basi napoangalia pale Mungu anaongea kuhusu urejesho. Na siongee kuhusu urejesho tu, naongea kuhusu urejesho wa opportunities. Kuna opportunities tumepoteza. We serve a God of a second chance. God, we pray this morning kwamba Mungu tupe nafasi nyingine. Opportunity ambayo tulipoteza, either kwa kimadharau madharau, kwa kudharau dharau wale watu, zile opportunities na kuona si wakati wetu waje, ama zile ambazo zilipotea kwa kutokujua, ama zile ambazo zilipotea kwa kifisadi fisadi, kwamba nilikuwa na opportunity ilikuwa nifanye kitu fulani, lakini kwa njia ya kifisadi mtu mwingine akanyakua opportunity yangu ikapotea hivyo. Naomba Mungu, Mungu wa urejesho, may you restore our opportunities, may you restore our seasons. Wengine tumefika mahali unakumbuka kwamba unasema hey, ile season kabisa ilikuwa yani kuna season ilikuwa ni yako kivipi? Ulienda ukafungua biashara na kweli watu wakapenda bidhaa ambazo ulikuwa unauza wakati huo na wakakukujia, lakini hukuinvest vizuri, maana uliona ulifikiria itakuwa hivyo milele. Haikuwa hivyo milele. Kwa hivyo kwa sababu hiyo season imepita, unasikia maana mambo yako vile yalivyokuwa, but you didn't use your chance well. Unapata kwamba season yako ilipita hivyo. May God of restoration aweze kukurestore kwa jina la Yesu Kristo. Naongea na mtu ambaye unasema kwamba Victor, mimi nilipoteza chance fulani, nilipoteza chance fulani, nilifika we serve a God of a second chance. Mungu huyu akapate kufikia, Mungu huyu akapate kuonekania. Iwe ni opportunity ulipoteza, iwe ni season yako ilipita bila we kujua au ulijua, Mungu akapate kurejesha mara tena. Mungu akapate kupa urejesho. Mpendwa msikilizaji, ulikuwa umeokoka, ukafika mahali you took things for granted, ukachanganya miguu. Sasa hivi unashindwa, gai, nitaanzia wapi? Tunamtumikia Mungu wa urejesho, na ni ombi langu kwa asubuhi ya leo kwamba may he restore you, may God restore you your lost seasons, your lost opportunities, chances. Mungu akapata kuzirejesha tena. Na wakati huu uwe kama Yakobo, wakati chance inapopatikana igrab, maana Mungu ana uwezo wa kurejesha tena. Tumtumikia Mungu ambaye ni mwaminifu. Usikate tamaa. May God restore all your lost seasons and opportunities, chances in Jesus name. Mungu akapate kurejesha tena. Labda uko pale unasema, Victor, mimi sijui. Nilifika mahali nilikuwa ni kwa ndoa yangu, na kwa hiyo ndoa I took my wife for granted, I took my husband for granted. Ikafika mahali nimempoteza, na naona nimempoteza kabisa. Na labda wengine sasa hivi ninapoongea, you took your parent for granted. Ukaona mzazi wako ni si mzazi tu hivi, ukamdharau. Sasa hivi tunapoongea, your parent is no more. Labda aliaga dunia. Unasikia, Mungu akupe amani ya moyoni. Mungu akupe amani ya moyoni. And you know, kuna vitu ambavyo tunaweza tukafanya sasa hivi kwa kudharau dharau tu malamala na kimaembe maembe tu hivi. La ajabu ni kwamba hivyo vitu vije vikatokea. Tunadharau wazazi wetu saa hii, na sisi wenyewe pia ni wazazi. Alafu tutakapokuwa miaka fulani kama wazazi wetu, watoto wetu watudharau. It is so painful. Ufike mahali unatenda tu dhambi na uovu, alafu baadaye kwa sababu inasumbukana unatenda usherati, unahusika kwenye masturbation, unahusika kwenye wizi, alafu mtoto wako anapokuwa uanze kuona hizo character ambazo ulikuwa nazo ambazo ni mbaya. It is so painful. Lakini ombi langu kwamba Mungu wa urejesho aturejeshe tena, atutende tena mara tena, ili basi hali hiyo isipate kurejea kwa familia yetu, ila Mungu atushindanie, atupiganie kwa hali zote, kwa jina la Yesu Kristo. May Jehovah Lord restore you. May he give you peace wherever you are. Akupe amani, akupe zile chances ulipoteza, opportunity nyingine itokee, maana we serve a God of a second chance. God give us another chance.
God, may you restore us. May you restore the opportunities, Lord. Be it concerning marriage, be it concerning career, be it concerning ministry. God, may you restore. Wengi tumekataa, tumepewa mwito, tumekataa kuitikia Bwana, na tukapoteza chance yetu, Mungu, kwa biashara na kadhalika. Bwana, may you restore it again. May you bring those chances again. Kwa kuwa wewe ni Mungu mwaminifu na unaweza yote. Katika jina la Yesu Kristo naomba nikiamini. Amen. Amen. Shalom. Ni Victor Mandala hapa kwenye sehemu ya Himizo. Mungu akutende wema. May he restore you in Jesus name. Amen. Asante sana kwa kuweza kunisikiliza pale. Mungu azidi kutenda wema. Na kabla uondoke kwenye channel hii ama kwenye video hii, hakikisha kwamba umeweza kusubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click tu kwenye neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako. Then baada ya pale click kwa notification bell ambayo iko pale kando, alafu copy the link and share. Na kuna alama ya dole, thumbs up, inamaanisha like. Click tu pale na Mungu akutende wema. Nikirejelea pale, make sure umeclick kwa neno subscribe. In case uambie sign in, sign in na Gmail account yako, ndio wakati ambapo umeclick notification bell, wakati tunapo upload chochote unakuwa notified kupitia kwa Gmail account yako hiyo. Na baada ya pale click notification bell hapo chini, alafu copy the link and share, na uzidi kusemezana nami. Weka comment yako hapo chini na Mungu akutende wema. Kwa hivyo subscribe, click notification bell, alafu weka comment yako pale, copy the link and share, na Mungu akutende wema zaidi. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Tuadiane tena panapo majaliwa. Shalom and God bless you.